Ukiwa na faragha na Mungu utaanza kuakisi tabia za Mungu. Ukiwa na faragha na Mungu utaanza kuakisi tabia za Mungu. Tuna msemo huwa tunausema, tumeshauzoea, ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. Tukiwa tunajaribu kujenga hoja kwamba mahusiano huwa yanaathiri sana maisha yetu. Yaani uko vile ulivyo kama matokeo ya aina ya watu ulionao. Ukitaka kujua wapi umekwamia, usitafute vikwazo nje. Chukua simu, angalia marafiki zako wale ambao ukipata shida hao ndio unakuwa kwanza kuwajulisha yale yaliyokukuta. Halafu angalia kiroho chao, ndipo utajua unakwamia wapi. Kwa sababu maandiko yananiambia chuma kinanoa chuma, chuma kinanoa chuma, kuni haijawahi kunoa chuma. Kama wewe ni chuma, tafuta chuma. Ila kama wewe ni chuma alafu rafiki yako kuni, umeumia. Sasa tunapokuwa faragha na Mungu, ndio muda mzuri ambao tunakuwa na uhusiano na Mungu wetu. Mungu ana tabia zake. Mahusiano yale katika ule muda wa faragha yatatusaidia kuiga zile tabia zake bila kutumia nguvu nyingi. Huwezi kuupata upendo wa Mungu kwa kumwambia Mungu nipe upendo wako. Huwezi kuipata tabia ya Mungu ya kuwa na kiasi kwa kumwambia tu kirahisi Mungu nipe kiasi. Lazima uwe na muda naye ili tabia zake zikuambukie. Jamani, Bwana asifiwe. Vinginevyo itakuwa ngumu. Kuna katabia kakabaya kweli kakufurahi mwingine anapokwama. Simewahi kukaona haka, kanazunguka sana mjini. Na ukitaka kujua kama kapo, nenda tu pale kwenye matope, jaribu kuteleza, ndio utajua kanatokea wapi. Hata yule ambaye kumtarajia utasikia tu, Yaani angalau akutie moyo atachekea. Kwa simaanishi kama kanatokea duniani. Hata hapa kanatembea. Bwana asifiwe. Kanamtafuta mtu kammeze. Na ukitaka ujue kataanza na nani, nenda tu pale kwenye maji, jifanye tu umeanguka, ndio utajua anayekupenda ni nani. Unaweza kuwa hata mimi nikacheka. Ni katabia kabaya, sio kazuri. Ukianguka utaona atakayekuwa wa kwanza. Yaani unaweza kuona mwitikio wa watu. Wa kwanza si atakayekusaidia. Wa kwanza atatafuta simu iko wapi, achukue kumbukumbu, maana ni adimu. Kwani hujawahi kuona ajali zikitokea? Wewe badala ya watu waende kuokoa, mtu yuko busy anachukua shooting. Sasa shooting haiokoi, tupa simu kasaidie watu. Sasa tunapokuwa faragha na Mungu, Mungu anatuambukiza tabia ya kuumia na wale wanaoumia. Mungu atakuambukiza tabia ya kufurahi na wanaofurahi. Na kuna katabia kengine hapo ni kabii, ka Mr. B, kakuhuzunika mwingine akitoboa. Huko hapo unashuhudia, utasikia tu huyu naye asiangetulia tu anampa mic. Unaongea ongea si wema wa Mungu, Mungu ametendea, anakwambia kwani si hatuelewi kama Mungu ni mwema? Tunaelewa Mungu ni mwema, atulie. Kwani Mungu anatetewa? Watu wanajenga hoja zao hapo. Ni wivu tu. Anajisikia vibaya, kinanyonga, kinauma. Sasa dawa yake ni moja, tuwe na Mungu. Kuna vitu vingine unaweza ukajaribu kupambana navyo kimwili, hutafanikiwa. Chagua kuwa na Mungu, uwe na faragha na Mungu. Kuna vitu utaanza kuona naanza kuvishinda bila kutumia nguvu nyingi. Siku moja nilikuwa niko chuoni, rafiki yangu mmoja tumekaa kwenye chakula, akapita muuza matunda, juisi ya matunda. Sasa unajua kikawaida kuna kipimo, kikombe hakijai. Akawaza nifanyeje ili kwamba kikombe kijazwe. Sasa alikuwa amekaa na rafiki yake mbele, akamwambia muuza matunda, hebu jaza, nataka nigawane na rafiki yangu hapa. Sasa sio kipimo cha kuuza kwa bei ya 500, ila akaomba, bwana, naomba unijazie kwa sababu kuna mshikaji wangu hapa, inabidi naye nimgawie. Muuzaji akashawishika, akaona la kweli huu nao ni roho nzuri hii, huu ni upendo wa Bwana, akajaza. Kwani ile juisi iligawanywa? Haikugawanywa, yote ilifekwa.
Wapendwa, nilijisikia vibaya, mbona umekunywa yote hii na ulisema unataka umgawie mwenzako? Akasema nitamnunulia kesho. Nikamwambia lakini sivyo ulivyosema kwa muuza juisi. Nikawa naongea, moyoni najisikia kulia huku naongea naye. Akaniambia kwani pasta kinakuuma nini? Si nimeipiga mwenyewe. Nikamwambia ndio umeipiga, hata mimi nimeona. Lakini najisikia vibaya kwa sababu kwa roho hii na unaenda kutumika, utaishije huku unapoenda kutumika? Nilijisikia kuugua kiasi ambacho ilibidi niache kuongea, maana nilielewa kinachofuata ningelia. Machozi yalikuwa yananilenga. Lakini ujue ilikuwa nina sababu ya kucheka. Ni kweli au sio kweli? Hata wewe si umecheka. Nilikuwa na sababu ya kucheka, lakini moyo wangu uliuma. Na kilichoniumiza ni kwamba tunaenda kuhitimu, anaenda kwenye utumishi, halafu ndo kaujanja kako hivyo, nijazie juisi na gawana na mpendo, juisi inapigwa yote. Mimi sikuona juisi, niliona tu ile roho iliyokuwa ndani yake. Nikatafuta muda, nikamwambia mtumishi, naomba tuongee, kama nimekukwaza naomba unisamehe, hii roho sio nzuri. Akasema achana na mimi. Nikasema poa. Kesho yake baada ya siku mbili tatu nikaona kumeshapoa. Sisi wanaume hatuna mambo mengi, tukawa tunasalimiana vizuri mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Lakini maana yangu ni hii, nilijisikia vibaya sio kwa sababu nilitaka kujisikia vibaya, ila kuna roho ya Mungu ambayo ilikuwa inanifanya nijisikie vibaya. Ukimwona mwenzako anaharibikiwa unacheka, ukisikia uchawi ndio huo. Sio lazima uruke na ungo.